J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. E bwana, niko na Mchome Mapovu hapa, tunazungumzia masuala ya kisoka, na sisi mara nyingi tunazungumza vitu ambavyo vinakuwa viko trending kwenye soka la hapa nyumbani. Mchome Mapovu, ni aje weekend bwana?
Bana, weekend kama unavyoona tumepoa, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko zetu mitaa nyumbani, tumepumzika na familia, tunaendelea kubarizi upepo.
Leo hamna mwaliko wa iftar.
Leo bana sijaalikwa, maana mimi ukiona nimealikwa ujue mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga bwana leo hawajanialika iftar. Kwa leo niko tu nyumbani na familia.
Mchome bwana, kilichonileta hapa ni taarifa ya Singida Black Stars. Umeiona kwanza?
Singida Black Stars miongoni mwa timu tajiri Tanzania. Miongoni.
Miongoni mwa timu tajiri, kwani ipi inaanza na ipi ambayo katika timu tatu matajiri?
Ya kwanza ni Da Young Africans namba 1.
Yanga ni tajiri
Unajua kuna watu wanachanganya vitu viwili. Kuna utajiri wa timu na utajiri wa bosi. Hivi ni vitu viwili ambavyo haviingiliani. Sijaiweka Simba kwa sababu Simba tajiri yetu ndo mwenye hela, sio timu. Ukimwangalia Mangungu na mimi tunatofautiana kidogo sana appearance.
bwana. Kwa hiyo ya kwanza Young Africans tajiri timu.
Kwa hiyo tajiri timu. Ya pili tajiri timu ni Azam. Alafu ya tatu Singida, alafu ya nne Simba. Kwa utajiri. Timu tajiri unaangalia wachezaji na umiliki. Uangalii tu kwa jina. Unaangalia nembo ya timu, si ndio? Unaangalia wachezaji, unaangalia miundombinu, unaangalia mashabiki na wanachama, umeelewa? Kwenye miundombinu hapo ndo unaingia uwanja, ofisi, timu inakaa wapi? Unajua unaangalia vitu vingi. Kwa unavyosema Yanga, Yanga wana makao makuu yao pale Jangwani. Sisi hatuna makao makuu Simba. Msimbazi pale ofisi zimekuwa store na maduka ya Sunderland na wengineo wamepangishwa.
Lakini ukisema hivyo Mchome, hata Simba wana viwanja vyao vya mazoezi Bunju kule, Young Africans viko wapi?
Kile kiwanja sio cha Simba. Kile kiwanja ni cha Mo. Kile kiwanja kinaitwa Mo Bunju Arena. Na Mo ashasema kile kiwanja ni cha kwake. Na kama unataka kiwe cha timu, sasa toa vinani anavyovihitaji. Mchakato wa mabadiliko ufanyike, ajenge hostel, amalize kiwanja, afanyeje afanyeje. Kwa ni cha kwake kile.
Kwa hiyo watatu anakuja Azam. Azam na Yanga, na maana Yanga ni tajiri kuliko Azam.
Yanga ni tajiri kuliko Azam. Unajua watu wanaweza wakanishangaa kwa nini Yanga namba 1. Yanga wako vizuri brother. Angalia hata mambo wanayoyafanya. Utakuja kuangalia klabu inavyoendeshwa. Angalia wachezaji wanaomiliki na mishahara wanaolipa. Ndio utagundua hii timu ni tajiri, ni maskini.
Mchome, sawa, tumetoka hapo kwenye utajiri. Taarifa ya Singida bwana, wanazindua uwanja wao bwana.
Bwana, kwanza nipongeze management ya Singida. Nipongeze viongozi, wajumbe wa bodi na washiriki pia waliofanikisha ili zoezi kukamilika. Mwanangu, sio zoezi jepesi. Singida imekuwa ni miongoni mwa timu namba 2 nchi kumiliki uwanja wake binafsi.
Timu namba 2.
Ya kwanza ni Azam ina kiwanja chake binafsi, ya pili ni Singida.
Sio KMC.
KMC kile kiwanja cha manispaa ya Kinondoni. Kile kiwanja sio cha KMC. Kile kiwanja cha manispaa ya Kinondoni, ambayo manispaa ndo ina timu. Ina maana ile KMC kitoka pale Kinondoni ikienda kukaa Mbagala, kile kiwanja sio chake. Lakini Singida ikitoka pale Singidani ikienda Dodoma, kile kiwanja bado ni cha Singida. Azam ikitoka ikaenda kukaa labda ikaja kukaa Mabwepande huku Bunju, bado ule uwanja ni wa Azam. Sio hapo unanielewa? Lakini kile kiwanja cha manispaa, manispaa ni nani? Ni wananchi. Ina maana kile kiwanja sio cha mmiliki mtu binafsi. Kile ni cha watu. Kwa hiyo Singida Black Stars Kafanya kitu kikubwa sana kwa sababu ukiangalia waliofanikisha lile swala ni yaani mwanangu, ile timu inaendeshwa kisomi sana. Makampuni wote wanakaa chini, makampuni yanawekeza. Unaona, kwanza picha linaanza, uwanja unaitwa Airtel Stadium. Ina maana Airtel pale ana hisa zake ameweka. Ina maana lazima kama hauna watu wanaojua vizuri mambo ya uchumi, branding pia huwezi kufanikisha. Kwa hiyo Singida Black Stars, hongera, mmekuwa timu ya pili Tanzania kumiliki uwanja wenu. Simba na Yanga tumeshindwa.
Hiyo umeweka kwa herufi kubwa, Simba na Yanga mmeshindwa.
Simba na Yanga tumeshindwa kumiliki uwanja.
Sasa umetaja Yanga kama klabu namba 1 tajiri lakini haina uwanja.
Klabu namba 1 tajiri lakini haina uwanja. Uwanja, kumiliki kiwanja sio kwamba ndio ishara ya utajiri. Kumiliki kiwanja ina maana una sera bora ya uendeshaji. Unajua Young Africans kwanza amekuja kuingia Engineer Hersi ndio kidogo unaona mabadiliko yameanza kutokea. Kabla hajaja Hersi, Yanga ilikuwa inaendeshwa, yani mwanangu hadi wajuza hapo kuna viongozi, kuna akina nani. Hersi ndo amekuja na sera nyingi sana za kuibadilisha ile club. This time wameweka hadi ramani ya uwanja pale Jangwani. Bila Hersi kuwepo, ina maana wangekuwa kwenye zama hizi hizi ambazo wameishi miaka yote. Kwa hiyo Engineer Hersi kuja Yanga amebadilisha vitu vingi. Na kama Hersi angekuwa zama za kina Mwakalebela kule, sasa kwa mwenyekiti Mwakalebela yule, Yanga angekuwa shapata uwanja wake kabisa. Na kama Yanga wataendelea kumwaminia Engineer Hersi, Arafat Haji na uongozi wake, wanapata kiwanja ize.
Lakini kuna watu wanajiuliza, wanasema kwamba hawafikirii kama Young Africans, Simba Sports Club zinashindwa kuwa na uwanja pengine kama wa KMC au uwanja wa Azam Complex kutokana na bajeti zao tunazoziweka za mwaka ni kubwa.
Yaani iko hivi, shida ni uongozi. Yaani shida ni management. Yaani kama una management iliyo bora vizuri kabisa yenye mipango thabiti inayosimamia mipango yake, kiwanja ni sehemu ndogo sana ya timu. Kwa sababu ukiangalia labda Yanga wanaweka budget hadi ya bilioni, sio unasikia bilioni 21, bilioni 50, bilioni 30, Simba usikia bilioni 25, si bilioni ngapi budget hizo kushindwa kutengeneza kiwanja. Lakini shida ni management. Engineer kwanza alivyoingia, kwa mfano engineer Yanga ndo kidogo unaona mabadiliko yameanza kuja, yaani klabu imeanza kuendeshwa kisasa. Mimi nadhani akipata miaka 5 mingine atakamilisha hili swala la uwanja. Haya, ukija klabu yangu ya Simba, mwenyekiti wangu Mangungu yupo pale, mwenye hisa 51% ambazo ni za wanachama na mashabiki, lakini klabu anaamua Mo na familia yake. Shangaa Azim Dewji anatoka. Humsikii Mangungu hapo. Unamsikia Azim Dewji anatoka anakwambia tumeongea na serikali. Mzee we nani? We pale Simba una cheo gani? Simshauri tu. Lakini unamwambia sasa mzee nimeongea na serikali na serikali wamenikubalia kutoa ndege. Yaani yeye ndo kaongea na serikali. Mangungu ana kazi gani? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda sawa. Mimi sidhani kama Azim Dewji ni miongoni mwa wajumbe wa bodi, sijamsikia. Ina maana wajumbe wa bodi wana kazi gani? Mzee hadi anatupangia sisi viingilio vya kupanda ndege, mzee yule. Kwa hiyo unagundua kabisa hapa kuna poor management. Poor management kwa sababu haiwezekani mtu wa pembeni anafanya maamuzi ya klabu wakati klabu ina bodi, klabu ina wajumbe, klabu ina wenyekiti. Yupo Mangungu pale mwenye timu yake, lakini mzee ndo anapanga pale, anaamua. Sasa ukiwa na uongozi kama huo, ndoto za kumiliki kiwanja, brother, lala mchana wote, lala usiku wote, haziwezi kutimia.
Katika uzinduzi wa Airtel Stadium ambao uwanja wa Singida utafanyika tarehe 24 mwezi wa 3, wamekaribishwa wananchi na pia Young Africans ndio ambao wataenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Singida Black Stars. Nimeanza kuona maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, wanaalikana wenyewe sasa ndugu.
Unajua Singida Black Stars ni aina ya timu ambayo inamiliki wachezaji wakubwa. Na nikikutajia mchezaji mmoja mmoja, nikwambia mtafute kwenye timu labda ya Simba, Azam, huwezi kumuona. Mfano nikikwambia kuna Serge Pokou, haya mtafute Serge Pokou, unamuona? Hayupo. Haya mtafute Jonathan Sowah, unamuona? Kwa hiyo wale walitafuta timu ambayo inaendana, kwamba timu ambayo inaweza kaenda ikatoa burudani. Sasa Singida wakitualika sisi, wakitubabua, Nani atataka kuzalilika? Timu yenyewe iko gereji ile.
Sasa hapo umepeleka Simba Mchome moja kwa moja.
Simba sasa niambie Singida, nisikilize, Singida alike Simba. Simba timu iko gereji. Wachezaji majeraha.
Kwa nini tusizungumzie timu nyingine na ni
Naenda moja moja. Alafu this time Simba ishapoteza mvuto. Yaani ule mvuto wake tokea tulivyokacha dabi, Simba imepoteza mvuto. Sio Simba ile tunaoijua sisi, wadau tunaoitaka, mashabiki, sio ile. Ishapoteza mvuto tayari. Ukiangalia hata Simba unaposti goli zinakuja komenti 300. Simba kweli komenti 300, mtu na followers milioni 6. Unaposti jambo komenti 200. Unagundua tayari klabu ishapoteza mvuto. Umeelewa? Kwa Singida ili jambo lao lifane, lazima watafute klabu yenye mvuto, klabu ambayo italeta upinzani, klabu ambayo italeta ladha kwenye mpira, klabu ambayo watacheza mpira wa darasani.
Unataka kuniambia wenye nchi hawana mvuto?
Hawana, kwa sababu kwa mfano labda Elie Mpanzu. Elie Mpanzu alienda Genki kule test, akaambiwa mpira wako sio wa darasani. Kaa kwanza huko kwenye timu ya vijana, si ufundishwe kwanza mpira wa darasani. Sasa wachezaji kama unawaalikaje kwenye timu?
Hata kuna watu washasema Elie Mpanzu ni sawa uchukue Pacome 8 ndio mpate Mpanzu mmoja.
Elie Mpanzu mpira anaocheza watu wengi hawajauelewa tu. Ule mpira wa kukimbizana ule sio mpira wa kisasa, sio mpira wa darasani. Ule ni mpira wa talent. Sasa talent kuna moment ambayo haifanyi kazi. Kwa sababu watu wanataka mpira wa kufungua, mpira wa nafasi, wewe umekimbia huko. Watu wanataka umweke hapa, kuweke pale, kuweke. Sasa hizo burudani ya nani Singida wanaiona iko Yanga. Max amelisifu mpira kaeka chini, kamtazama Aucho yuko wapi, kamwekea Aucho, kamtazama Azizi, Azizi kamwekea Prince Dube, Dube kairudisha kwa Mzize. Hizo burudani ziko Yanga, ndio maana Singida wamemtaka Yanga. Alafu kwa sasa Yanga ndio timu inayofuatiliwa zaidi na yenye washabiki wengi na wanachama. Cha kwanza Singida ametarget mapato. Unajua licha ya kuzindua uwanja lakini kuna kiingilio, si ndio? Kwa lazima ualike timu yenye mashabiki wengi Tanzania. Singida wameangalia vitu, wameangalia mvuto kwanza wa tukio. Timu gani yenye mvuto? Yanga. Wakaangalia mapato, timu gani yenye washabiki wengi? Yanga. Wakaangalia wachezaji, timu gani yenye wachezaji bora ambao wanaweza wakaipa, yani wakaleta ile ladha ya mchezo. Unajua kumkaba Sejipo kuu umweke na wale wakina kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein, utaleta lawama, utazalilika. Kwa kaangalia watu ambao wanaweza wakaendana naye, na ndio maana wakaitafuta Yanga, wakaialika kwenye sherehe. Hakuna anayepinga kwamba Singida ana mahusiano mazuri na vilabu vya Tanzania. Sio Yanga peke yake, Singida ana mahusiano na vilabu vyote Tanzania. Wao hawana baya. Mimi nadhani klabu ambayo haina mchezaji wa Singida nahisi ni Azam peke yake, si ndio? Lakini waliobaki wote wachezaji wa Singida wapo.
Pale Simba yuko nani?
Yupo Kijiri, yupo Kagoma, wote wametoka Singida. Kwa hiyo ni klabu pendwa kabisa ya Watanzania. Yeah.
Sawa sawa. Mchome, sasa vipi tutegemee na wewe ukiwemo mule au bado haujafikiria kwenda kule?
Niko kwenye process. Unajua mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo siwezi kukurupuka kwenda, lazima kuna mipango niweke. Alafu pia mimi na familia, kwa lazima niandalie na mazingira ya familia.
Alafu uweze ukapanda basi tena.
Alafu kupanda basi pia ni mtihani. Hivi Singida kuna kiwanja cha ndege?
Singida nadhani Dodoma.
Dodoma, kama hamna kiwanja cha ndege pale nako mtihani.
Kwa Dodoma tunachukua basi.
Unajua basi linachosha. Yaani kama kuna miongoni mwa vitu vinaweza vikanifanya mimi nikakosa kwenda Singida, Singida hamna kiwanja cha ndege. Taulizia swala la helikopta. Kukodi helikopta ni shilingi ngapi? Kutoka Dar hadi Singida, Singida hadi Dar helikopta. Taulizia ni shilingi ngapi? Nikipewa bei rafiki, mimi nadhani kuna makampuni yapo ya helicopters yapo, taulizia niulize bei, nikipewa bei rafiki taingia Singida na helikopta. Mimi si na jeuri. Kaka, mjini uwe na jeuri. Kwa hiyo niko nafuatilia connection.
Connection.
Kwa
Neno la mwisho unawaambia nini sasa Mchome mashabiki zako ambao wanakufuatilia hivi sasa?
viongozi wa hivi vilabu vingine ambavyo havina uwanja wajifunze kwa Singida. Especially klabu yangu. Mimi nazungumzia sana.
Wajifunze kwa timu ambayo imeanza juzi.
Ina kiwanja.
Simba na Yanga huko kimataifa.
Mambo ya Yanga watazungumzia wao. Mimi nazungumzia timu yangu.
Timu yangu jamani, Mangungu, Try Again, na wengineo, na wewe mzee Azim Dewji tajiri, mjifunze kwa Singida. Timu kama Singida kuwa na kiwanja Simba hatuna ni fedhea. Alafu cha kushangaza zaidi, tajiri na yeye yumo pale. Nimesikia sikia za chini za ndani kwamba Mo Dewji Foundation iko pale kwenye ujenzi wa uwanja wa Singida.
Wapi?
Yaani unawezeka kwa wenzako, kwako kuna vuja. Sina uhakika. Hii taarifa sina uhakika, lakini
Wataka wana Simba kupige.
nimesikia kuna mkono wa Mo kwenye ule uwanja. Sasa ndo najiuliza, unawezaje kuwezeka kwa wenzako akati kwako kuna vuja?
Uwezo za ndani
Kuna mtu kanipenyezea kwamba miongoni mwa wajumbe wa bodi dadake wa Mo yumo, bodi ya Singida yumo mule mjumbe.
bwana. Mkono wa tajiri
Kwa mkono wa tajiri katika ule ujenzi wa uwanja upo, nimezisikia. Sina uhakika, bado nazifuatilia, na kama ni kweli zitaniumiza sana moyo wangu.
kwamba Simba bado hatuna uwanja, uwanja uko sehemu.
Afu tajiri umehusika kuujenga. Ndio hivyo.
Sasa Mchome. Mimi nikushukuru sana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.